Hii ni sehemu ya 16 ya simulizi inayoitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Hadithi ni muhusu kijana anaitwa Almasi. Tukumbushane kidogo katika sehemu ya 15 mahala ambapo tulipokuwa tumeishia. Katika sehemu ya 15 tuliishia mahala ambapo ilikuwa ni usiku wa saa 7 ambapo kijana Almasi alipokuwa amelala mara baada ya kujiwa na mawazo sana kuhusiana na ombi la jini Shemshish kuwa awe mke wake. Alikuja kushtuliwa na jini Nairun ambaye aliweza kumjia kwa ajili ya maandalizi ya kumchukua kumpeleka ujinini. Hatimaye kijana Almasi alipozinduka usingizini na kumkuta jini Nairuni akiwa kamsimamia, aliamini wazi ya kwamba amefuatwa yeye, na hii ni kwa sababu sio mara yake ya kwanza kumuona jini Nairun. Amekuwa ndiyo jini ambaye aliweza kumtokea kutoka tangu mwanzo, na alimtambua kuwa huyu akikutana naye basi ni njia ya kufika kwa Shemshish. Huu ulikuwa mwisho wa sehemu ya 15 ya simulizi ya Jini Mtoa Pesa. Tunasonga mbele na sehemu ya 16. Kumbuka ya kwamba msimuliaji wako ni mimi Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0692 074 649. Ninachokuomba mpenzi msikilizaji, basi kama unaipenda simulizi hii ili kuonyesha moyo wako wa dhati na upendo juu ya namna gani tuilete, basi shusha komenti yako chini. Andika maoni yako katika komenti chini, nami nitayasoma na kufuata maoni yenu. Hii ni Alhamisi nyingine. Sasa tunasonga mbele na sehemu ya 16. Kijana Almasi hakuwa mbishi wala hakutaka kuuliza chochote, ni kwa sababu alijua kwa nini amefuatwa na jini Nairun. Alionyesha tu kuwa tayari, kwa sababu pia alijua wazi ya kwamba ni njia gani huwa wanaitumia kuweza kuondoka. Hivyo Almasi hakuwa na namna nyingine ya kujiandaa zaidi ya kumsikiliza tu yule jini Nairun nini anachokitaka na wataondoka namna gani. Safari hii ilikuwa tofauti na masiku mengine katika maisha yake Almasi, kwa maana namna na staili ya uondokaji imekuwa tofauti. Mara nyingi Almasi aliposafiri katika safari za usiku, safari zilizopeleka yeye kwenda ujinini, alikuwa anapoteza fahamu kisha hujikuta mawinguni na hatimaye kujikuta katika maji na hatimaye kufika sehemu anayokwenda. Lakini wakati huu haikuwa hivyo, kwani wakati huu katika chumba alichokuwemo Nairuni pamoja na Almasi, Almasi baada ya kuonyesha utayari, Nairuni alimwambia tutoke. Walitoka nje, na baada ya kutoka nje walimkuta mnyama mfano wa farasi. Ndipo hapo Nairuni akamwambia, mimi na wewe tutapanda mnyama huyu kisha tutakwenda. Baada ya muda kijana Almasi alifanikiwa kupanda baada ya Nairuni kutangulia katika farasi yule. Alionekana ni farasi mweupe na alikuwa ni mkubwa kuliko kawaida. Na juu ya yule farasi palikuwa na viti vya kukalia vilivyowezesha kukaa vizuri sana. Alipopanda Nairun kisha akafuata Almasi na yeye akapanda katika farasi yule. Farasi yule alikuwa na kamba ilionekana kuwa ni kama kamba ya chuma ya goldi. Jini Nairun akaikamata ile kamba kisha akamgusa yule farasi katika mapaja yake kwa mguu wake, kisha farasi akaianza safari. Mwanzoni ulikuwa ni mwendo mdogo na hatua chache sana, kana kwamba wanatembea, lakini kadri muda ulivyozidi kusogea mbele, Farasi yule alianza kuongeza hatua, na ikafika wakati ikawa mwendo na kasi yake farasi yule ni zaidi ya mtu aliyomo katika basi au katika treni. Hatua alikuwa akiipiga farasi yule alikuwa akiipiga mbali mno. Safari ile ilikwenda mpaka katika maji. Kama ilivyokuwa desturi, sehemu ya kwanza ya kutua ni nchi kavu, sehemu ufukweni, sehemu kuliko na bahari. Kisha baada ya kufika baharini, jini Nairuni alishuka na akamwambia Almasi ashuke, na pale walikuta chombo mfano wa boti iliyofunikizwa. Nairuni akamwomba Almasi waingie. Almasi naye pia bila ajizi aliingia katika chombo kile kilichokuwa katika maji. Kisha mlango ukafungwa na safari ikaanza. Kutoka pale Almasi hakujua ni uelekeo gani walikuwa wakielekea, wala hakujua kama walikuwa wanaendelea kutembea juu ya maji au walikwisha zama chini ya maji, kwa maana hapakuwa na uwazi wowote ulioweza kumwonyesha Almasi nje ya chombo kile. Baada ya muda kidogo, chombo kile kikaonekana kusimama, kisha kikafunguka milango yake. Baada ya kufunguka milango yake, Nairuni akashuka. Aliposhuka, na ndipo Almasi naye akamfuata Nairuni kwa kushuka. Baada ya kushuka, ndipo hapo Almasi alipouona mji mkubwa na wa kifahari. Almasi akakumbuka katika mji huu wa majini ni mji ambao yeye alikwisha kufika tena zaidi ya mara moja. Na akakumbuka pia mara ya mwisho alifika hapa na kupewa jiwe la thamani, jiwe ambalo lilikuwa limsaidie kwa ajili ya shughuli zake za kimaisha, lakini alilipoteza mara baada ya kutekwa na mashetani upande wa magharibi, kisha wakamnyang'anya. Almasi aliukagua vizuri mji ule uliokuwa unavutia na kupendeza, wenye majengo marefu, mji ambao ulionekana dhahiri uko chini ya maji, kwa sababu ukiwa ndani ya mji ule Almasi akitazama juu ni tofauti na anavyokuwa huku duniani, kwa maana huku akitizama juu huwa anaona mawingu na anaona mbingu, lakini angalipo kule katika mji ule akitizama juu anayaona maji na anaona viumbe wa baharini wakipita juu katika maji yale, na wala maji yale hayakuanguka kuangukia wao, wala hawakuloa. Katika mji huo wa majini palikuwa na maisha na viumbe wengine wakitembea kwa namna na maumbile tofauti tofauti. Wako waliokuwa wakitambaa kwa miguu, na wako waliokuwa wakitambaa kwa matumbo, na wako waliokuwa wakitembea kwa miguu. Almasi iliwaona wale walio katika mfumo wa nyoka. Almasi hakuwa akiwaogopa tena. Hii ni kwa sababu alikwishafika mara kadhaa katika mji huo. Aliposhuka Almasi katika chombo hicho, ghafla wakaja watu wakiwa wamebeba chombo mfano wa kiti, wakakiweka chini. Kisha Almasi, jini Nairuni akamwambia Almasi, akamwashiria kuwa apande katika chombo kile. Almasi akapanda katika chombo kile na kukaa katika kiti kile. Kisha wale waliokuja na kile kiti wakakinyanyua na kumbeba Almasi mfano wa mfalme. Almasi alianza kuona raha sana, kwa sababu aliamini wale waliokuwa wakimtumikia hawakuwa binadamu kama yeye anavyowatizama. Alijua wazi ya kwamba wale waliokuwa wakimtumikia walikuwa ni majini, lakini yeye hakuogopa. Na alijua anafanywa hivyo kwa sababu ni taratibu mojawapo zitakazompelekea yeye kuwa mwanandoa, yaani kwenda kufunga ndoa ya kijini ambaye atakwenda kuifunga na jini Shemshish, malkia wa kijini. Safari ya wale vijakazi waliobeba kile kiti alichokuwemo juu yake Almasi Walikwenda mpaka katika nyumba moja yenye ghorofa refu sana, ilikuwa na rangi mbili, yani njano pamoja na bluu. Wakaingia ndani kisha na kukishusha kwa heshima. Baada ya kukishusha kwa heshima, Almasi akashuka. Aliposhuka pale Almasi akakutana na mmoja katika mabinti, ni wanawake wazuri sana. Almasi alipokuwa akimtizama vizuri akakumbuka mara ya mwanzo kabisa yeye kufika katika mji huu wa majini, kipindi kile alipoletwa na jini Nairun. Basi katika wale mabinti walimkamata, na huyo ni mmojawapo. Walimshika na kumvua nguo zake, kumtipia katika dimbwi moja la maji kwa ajili ya kumkogesha. Almasi alipomwona huyo alijua sasa ndicho kinachofuatia. Pengine atakamatwa kama kipindi kile na kuvuliwa nguo zake na hatimaye kutumbukizwa katika dimbwi la maji kwa ajili ya kuogeshwa. Alijua wazi kuwa hayo ni maandalizi. Lakini ilikuwa tofauti na mawazo ya Almasi, kwani yule binti alimwashiria kwa mkono kuwa mfuate, na Almasi alimfuata. Almasi baada ya kumfuata akapelekwa moja kwa moja katika chumba kimoja. Baada ya kuingizwa katika chumba kile, yule binti alifunga mlango wa chumba kile na kutoka. Almasi alipokuwa ndani ya chumba kile, aliona ndani ya chumba kimoja, lakini palikuwa na vyumba vingine au milango mingine mingi. Kisha akasikia sauti, unatakiwa ukoge, upande wako wa kulia lipo bafu na kuna maji, na hapo utaingia kwa ajili ya kukoga. Baada ya kukoga, ukitoka utakuta nguo ziko tayari, na baada ya kuvaa nguo utasubiri maelekezo. Almasi hakusita kwa sababu alijua nini ambacho anakitaka. Mkono wake wa kulia akaingia penye mlango ule. Alipoingia ndani katika ule mlango, alipotizama wala hakuona bomba liko wapi. Akawaza namna gani aweze kukoga. Lakini wakati anashangaa, mara akajikuta yu uchi, hana nguo hata moja mwilini mwake. Wakati anazidi kushangaa Almasi, mara ghafla chemchemi ya maji ilianza kutiririka kutoka chini, kisha na maji mengine kuanza kutoka juu kana kwamba kuna mvua. Dakika chache baadaye maji yalijaa usawa wa magoti ya Almasi. Kisha ikaanza kutoka harufu nzuri sana katika maji. Maji yalipojaa usawa wa magoti ya Almasi, hapo Almasi alijua wazi ya kwamba ameandaliwa mazingira kwa ajili ya kukoga, na hilo ni mfano tu wa karai la kukogea. Almasi alikaa katika yale maji kisha akaanza kukoga. Wakati anawaza kuhusiana na sabuni, mara ghafla akaona pembeni yake kisahani cha goldi ambacho kilikuwa kina sabuni. Alipoishika sabuni ile, ilikuwa ni tofauti na sabuni alizozizoea duniani, lakini sabuni ile ilikuwa na harufu nzuri sana ya kunukia. Almasi akaichukua na kuanza kujikogea na kuanza kujisafisha katika mwili wake. Almasi alikoga kupitia maji yale na sabuni ile, na baada ya kumaliza tu kukoga akasimama akiwa anawaza namna ya kutoka katika maji. Mara ghafla maji yale yakaanza kunywea na kukauka taratibu. Yaliponywea maji yale na kukauka, na kila kitu kikabadilika, hata ile sabuni hakuiona tena. Hata maji yale yalipokauka pia hakuona yamekwendea wapi. Mara ghafla mgongoni mwake kama kitu kimedondoka. Aliposhika namna hii, lilikuwa ni mfano wa taulo zito ambalo pengine Almasi alipolitizama aligundua hilo limekuwepo kwa ajili yake ya kuweza kujifuta maji mara baada ya kumaliza kukoga. Baada ya kuhakikisha amejifuta na maji yamekwisha, Almasi alitoka na kuingia pale alipoingilia katika chumba cha mwanzo. Hapo Almasi alipofika aliona pembeni kuna meza imejaa kila aina ya manukato. Kisha pembeni yake pia palikuwa na nguo nzuri sana.
Almasi aliona nguo zile zingeweza kumfaa na alisikia sauti ikimwambia, jipake mafuta, jipulizie manukato, kisha chukua nguo hizo zivae na usubiri amri nyingine. Almasi alivaa zile nguo alizokuwa ameambiwa mara baada ya kujipaka mafuta. Ni vile hakujua aina yoyote ya manukato, lakini akili yake ilivyokuwa ikimtuma ndivyo alivyokuwa akifanya. Baada ya kuhakikisha amevaa amependeza, mara kulia kwake kukaonekana na kioo kikubwa. Almasi akakitizama kwa kujitizama yeye na akajiona kuwa sasa amependeza. Baada ya kumaliza tu kuvaa, wakati anawaza nifanye nini, mara mlango mkubwa ukafunguliwa. Ulipofunguliwa mlango, akawaona mabinti wamejipanga msururu nje ya mlango ule, huku wamemletea kiti kama kile alichobebewa nacho mara baada ya kushuka katika chombo, lakini hiki kilikuwa kizuri wakati huu, kinaonekana kuwa na rangi ya goldi na kinapendeza. Almasi alijua anatakiwa kuingia pale. Akatoka taratibu katika kile chumba akiwa peku, lakini alipofika wakati anakanyaga chini alikuta kuna viatu. Akavaa viatu vile na kisha kukaa katika kiti kile. Wakamnyanyua Almasi na kumchukua kisha kuondoka naye kama mheshimiwa. Safari yao ilikwenda mpaka katika moja ya vyumba vingine vilivyokuwepo katika maeneo hayo. Wakamshusha Almasi na kisha akaja binti moja na kumwashiria Almasi aingie ndani ya chumba kile. Almasi alipoingia ndani ya chumba kile, mule ndani alikuta mabinti wengi sana. Lakini pili, ndani ya chumba kile palikuwa na kiti kingine kimewekwa vizuri na kimepambwa vizuri. Kisha akamwona binti mmoja aliyefanana sana na Shemshish. Alimbaini kuwa sio Shemshish ni kwa sababu tu ya ufupi, kwa maana Shemshish alikuwa ni mrefu na huyu mwingine yeye ni mfupi, lakini kwa sura wamefanana sana. Lau si urefu na ufupi, basi pengine angeliamini huyu ndiyo Shemshish. Yule binti ambaye ni mgeni machoni mwa Almasi alimkaribisha vizuri na kumwashiria akae katika kiti. Baada ya Almasi kukaa katika kiti, yule jini alichukua kikombe akamimina kinywaji chenye rangi nyekundu ili kumkabidhi Almasi. Almasi alipopokea aliashiriwa kuwa anatakiwa anywe kinywaji kile. Almasi hakupata shida, alichukua kinywaji kile na kukionja kidogo katika mdomo wake. Lakini cha ajabu ni kwamba kinywaji kile kilikuwa ni kichungu zaidi ya shubiri aliyowahi kuionja duniani. Almasi akasita kukinywa, lakini alionekana kulazimishwa na kuambiwa lazima anywe, na kilikuwa ni kinywaji kichungu sana, wala yeye hakujua ni kwa nini anapewa kinywaji kile. Mpaka muda huo Almasi hajakutana bado na jini Shemshish na hajajua bado vipi kuhusu ndoa hiyo na hatima ya maisha yake. Almasi lengo lake kuu ni kupata utajiri na kupata pesa kutoka kwa yule jini mtoa pesa ambaye ni jini Shemshish. Huu ni mwisho wa sehemu ya 16 ya simulizi hii ya mkasa wa jini mtoa pesa. Ninakuomba andika komenti yako hapo na yataka maoni yako na jinsi ulivyoguswa na simulizi hii. Niombe radhi ya kwamba kipindi cha nyuma tulistopisha kwa muda mrefu, lakini hivi sasa tumepanga kuleta simulizi hii kila siku ya Alhamisi. Je, una maoni mengine? Je, una lipi la kusema kuhusiana na simulizi hizi? Una lipi la kunishauri? Shusha katika komenti yako hapa na mimi nitaifanyia kazi. Usiache kusubscribe kama ndo kwa mara ya kwanza unajiunga pamoja nami. Jina langu ni Dr. Hudhud, nambari yangu ya simu ni 0692 074 649. Unaweza kunitafuta WhatsApp kadhalik na kuweza kupata simulizi, kuweza kunipa ushauri wako.